Allah kwenye Qur'ani anaieleza Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Qur'ani haina shaka ndani yake. Hiyo Qur'ani ni mwongozo au ni uongofu kwa wale wanaomcha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Sehemu nyingine Allah anawasifia wacha Mungu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu kupo kwa wacha Mungu tu, hamna mtu mwingine asiyekuwa mcha Mungu akafaulu. Huyu mcha Mungu na ucha Mungu ni nini? Wanawachuoni wa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam walivyoulizwa, chakuwa katika msikiti wewe Mungu akuadhibu, Mungu wewe akukasirikii, kwa sababu yawezekana mtu akawa yuko nyumbani Mungu akawa anampenda, alafu wewe uko msikitini hapa Mungu akawa anakukasirikia. Maneno ya ajabu kabisa, lakini ndio ukweli ulivyo. Allah ameharamisha mtu mwenye hedhi na nifasi kuingia msikitini. Sasa anaweza akawa mwanadada yuko msikitini na hedhi yake, lakini kuna mwingine yeye ana hedhi yuko nyumbani kaogopa, kwa sababu haruhusiwi kuingia msikitini. Aliyekuwa nyumbani akapata thawabu, aliyekuwa msikitini akapata madhambi. Yawezekana wewe uko msikitini hapa, lakini kazi yako majungu tu, unafitinisha Waislamu, unagombanisha viongozi, unagombanisha watu wapatani, uko msikitini. Lakini kuna mwingine yuko nyumbani anaumwa, anaumia, kwa nini hajafika msikitini? Aliyekuwa nyumbani ndio mcha Mungu, wewe uliokuwa msikitini hapa unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio ucha Mungu. Imamu Ali karramallahu wajha alivyoulizwa kuhusiana na maana ya uchamungu, uchamungu ni nini? Yeye akataja vitu vinne. Cha kwanza kabisa, alkhawfu min aljalili. Mcha Mungu, ukitaka kujijua wewe ni mcha Mungu, uchamungu ni kuwa na hofu, kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Mcha Mungu amwogopi yoyote katika dunia hii, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakujuaje kama wewe unamwogopa Allah? Manake kuna baadhi ya watu anatumia yeye kutokuheshimu watu, anamsingizia Allah. Mtu anasema mimi simuogopi yoyote katika dunia hii, namuogopa Mungu, afu kuswali aswali. Wewe unakuwaje na hofu ya Mungu kuswali uswali? Unasema unamwogopa Mungu ufungi Ramadhani. Wewe haumuogopi Mungu ila hauna adabu na watu wa Mungu. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikaa sehemu Mungu anawasifia waumini, wanasema innamal mu'minuna ila alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Watu wa Mungu, wacha Mungu kisawasawa, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala mioyo yao inaogopa. Alkhawfu min aljalil. Ukiona moyo wako unapata woga kwa utajo wa Allah, wewe una alama ya uchamungu. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, ukiwa unaogopa mtu mwenye mamlaka, ikiwa wewe unavuta bangi ukajificha ukawa unavuta bangi, alafu ukasikia wazee hao ama askari hao, utapata mshtuko na bangi utatupa. Basi toa kwenye hawa watu wa kawaida, fanya ndo umejiandaa kufanya dhambi kubwa wewe. Alafu akatokea mtu anakwambia umuogopi Allah, ilo jina la Allah lisisimue mwili wako likupeleke mbali na dhambi unaotaka kufanya. Alkhawfu min aljalil, alama ya kwanza ya uchamungu kwa mujibu wa Imamu Ali karramallahu wajha, anasema ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Aishi hapo, walamalu bitanzil, mcha Mungu anafanyia kazi uteremsho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishakuwa unamwogopa Mungu, sasa huyu Mungu huyu ametuamrisha nini? Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajri. Mungu anatutaka tusimamishe swala tano. Kwa hiyo mcha Mungu anasimamisha swala tano. Mcha Mungu kuna mambo mengine hayaoni kwa macho, lakini anaamini kwa kuwa akasema Mungu.
Al-amalu bitanzil, kufanyia kazi yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawasifia wacha Mungu kwenye Bakara pale anasema, walladhina yu'minuna bilghaibi, wacha Mungu wanaamini mambo ambayo hayaoni. Muislamu tunaamini kuna munkar na nakiri, wapo, lakini waoni. Tunajua kuna raqibu na atide, lakini ukiangalia hawaoni. Tunaamini kuna adhabu ya kaburi. Hakuna mtu kati yetu alioenda kwenye kaburi, ila tunaamini. Kwa nini? Kwa sababu ili uwe mcha Mungu lazima al-amalu bitanzil, uifanyie kazi Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuqimuna salata, wacha Mungu kisawasawa wanasimamisha swala ala sabili dawam. Hawasali Ramadhani tupu, hapana, wao wanasali katika maisha yao yote. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowapa, akipewa 10 anatoa moja kwa ajili ya Allah. Mcha Mungu wawi bakhili, mcha Mungu anatoa hata kama kapewa shilingi 100, basi atatoa 50 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anatoa? Kwa sababu kwenye Qur'ani Mungu ametaka Waislamu watoe. Al-amalu bitanzil, kufanyia kazi Qur'ani ni katika alama ya uchamungu. Walqanaatu bilqalili, alama ya tatu ya uchamungu ni kutosheka na kile kidogo ulichokuwa nacho. Ndio Imam Shafi kwenye kuyasema haya maneno akasema, idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'u, wewe ukiwa na moyo wenye kutosheka, wewe na watawala wa duniani mnakuwa mko sawa tu. Wewe unalipwa 10,000 kwa mwezi, ukiridhika nayo, hata yule anayelipwa milioni 10 kwa mwezi mnakuwa mko sawa tu. Inatakiwa uridhike. Na hapa Waislamu ni mtihani mkubwa sana kwa Waislamu wa leo. Ukisikia hasadi, asili ya hasadi ni kutokuridhika na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia chuki, manake anemchukia mwenzake aridhii hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa wewe unasali, wewe unafunga, lakini kwenye moyo wako auridhiki na hukumu za Allah, wewe unakosa alama ya uchamungu. Walqanaatu bilqalili, kutosheka na vidogo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametugawia. Kwa Mungu kila kitu ni kidogo. Tajiri akimiliki bilioni au matilioni aliyokuwa nayo, kwa Mungu kile ni kidogo tu. Akitosheka basi anakuwa yeye kafika katika levo kubwa sana ya uchamungu. Na dunia ya leo, dhambi kubwa inayowatafuna watu ni kutokutosheka. Mtu ataajiriwa kwenye kampuni, atalipwa 300,000, yuko tayari amlize bosi wake ili apate kuongezea kile anacholipwa. Na huyu bosi naye yuko tayari aminye mfanyakazi wake ili yeye aongeze utajiri wake. Bosi aridhiki na mfanyakazi aridhiki. Na hata kwenye taasisi zetu inafika hatua yawezekana maamuma akawa anamfanyia mambo mabaya imamu, aridhiki yule kuwa imamu wake, na imamu naye akasema hapana, nitakuonesha mimi. Maamuma aridhiki na imamu aridhiki. Alqanaatu bilqalili, watu hawatosheki na walichokuwa nacho. Yawezekana leo waziri akamfanyia donge tu mkurugenzi wa kawaida, na mkurugenzi akampiga vita waziri, waziri aridhiki na mkurugenzi pia aridhiki. Yawezekana mkuu wa mkoa akamshambulia mbunge na mbunge akamshambulia mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa aridhiki na mbunge aridhiki. Katika alama ya uchamungu ni kutosheka na kuridhika na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukadiria. Na ndio maana shekhe mmoja akaiangalia dunia hii akasema, swaghiru yatlubu alkibara wa shaykhun wadda law saghura wa khalin yashtahi amala wa dhu amalin bihi dhajira wa rabbul mali fi ta'abin wa fi ta'abin man iftaqara wa dhu auladi mahamumun wa talibuhum qad infatara. Aliangalia dunia Akaiona dunia hii imekaa mbovu, na akasema kwenye dunia ya leo, swaghirun yatlubul kibara, mtoto mdogo. Hawa wanafunzi tuliokuwa nao hawa wanatamani siku moja wawe wakubwa, sio wanafunzi tena. Kwa nini? Akipanda kwenye gari anaambiwa anyanyuke ampishe mkubwa. Kinachomhukumu ni ule udogo wake tu. Akikosea anapigwa viboko, ule udogo wake ule. Akifanya jambo dogo anafokewa. Yani ile hali ya kuwa ametengwa na udogo wake inamuuma, anatamani siku moja awe mkubwa. Wakati huo sisi watu wazima ama wale watu wazima wanafanyaje? Wa shaykhun wadda law saghura, mtu mzima majukumu yamemuelemea, ana watoto 7 wanadaiwa ada, ana wake watatu, ana wajomba, ana dada. Anasema laita shababa yaudu yauman, natamani ningekupo mdogo mimi. Yani ule mtoto mdogo aridhiki na mkubwa naye aridhiki. Mdogo anataka ukubwa na mkubwa anataka udogo. Ndo dunia ilivyo. Alqanaatu bilqalili, hakuna anayetosheka. Akuishia hapo akasema wa khalin yashtahi amala, kuna mtu ni jobless, hana kazi, kamaliza chuo huu mwaka wa 10, anazunguka na kutafuta kazi tu, mpaka wenzake wanamtania. Kazi yake ni kutafuta kazi, yani kila siku anabadilisha bahasha tu ya kuweka CV, kazi hana. Lakini kuna mtu yupo kazini anataka kuacha kazi, anasema sitaki ajira, nataka nijiajiri mwenyewe. Mwenye kazi hataki kazi, asiyekuwa na kazi anatafuta kazi. Lakini wa rabbul mali fi taabi, tajiri anakutana na tabu mbalimbali za watu kumdai hela, wanamuomba hela, wengine wanamlaumu. Wa fi taabi man iftaqara, mpaka yeye anaumia, kwa sasa utajiri wangu mimi kisa nini? Bora nisiwe tajiri. Wakati huo kuna mtu kinamwakia futari hana, anatamani utajiri wa mwenzake ambaye utajiri hautaki. Dunia imefikia katika hali hiyo, na ndio maana Imamu Ali akasema ucha Mungu alqanaatu bilqalili, tosheka na kile ambacho Mungu amekukadiria. Hata wanafunzi wenzangu, anayepata 1, anayepata 3, anayepata 3, isitokee mwenye 3 akamwonea wivu anayepata 1. Tosheka, ongeza jitihada, kila mtu Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia. Jambo la mwisho, Imamu Ali alipozungumza ucha Mungu akasema wal istidadu liyaumi rahili, na kujiandaa kwa siku ya safari. Kila mmoja wetu hapa anakuwa na safari yake. Ukiachana na safari za kwenda kwetu huko Morogoro, Kilanjelanje, kwenda Kaliua, kwenda wapi, lakini kuna safari ya peke yako kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala akikufunulia kitabu chako, utaweza kukisoma. Ukijiandaa kwa jambo hilo, tayari wewe una alama ya uchamungu. Utagundua hapa Imam Ali kwenye uchamungu kataja mambo manne. Ukiyatekeleza kwa wakati, tayari wewe umekuwa mcha Mungu. Ucha Mungu tushaujua ni nini? Ucha Mungu unakaa kwenye sehemu gani? Yaani ucha Mungu unakaa sehemu gani ambayo ili mtu aeke ucha Mungu wake hapo? Watu wengi wanaamini kuvaa vizuri, ukivaa kanzu nzuri wewe ndio mcha Mungu. Hapana, ucha Mungu sio mavazi. Mwingine anaamini kuvaa vibaya. Kuna mtu yeye analipwa milioni 10 kwa mwezi, alafu kanzu zake mbaya mbaya zimechanika chanika, akiulizwa nini asema mimi mcha Mungu. Hapana, ucha Mungu sio mavazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ataqwa hahuna wa ashara ila qalbihi, ucha Mungu uko hapa, akaashiria katika sehemu ya moyo wake. Sehemu salama ya wewe kumweka Allah ni katika moyo. Kwa nini? Kwa sababu katika moyo Mungu katenga eneo maalum. Mungu amesema aenee katika sehemu yoyote kwenye dunia hii, ila anaenea katika moyo wa mja wake. Mtu aliyekuwa mcha Mungu, ukimweka Mungu kwenye moyo wako, basi kila kitu kwako kinaweza wewe kukitii. Utajijuaje kama moyo wako wewe unaweza kukaa uo mcha Mungu? Imamu Ibn Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alayhi alipoulizwa Kuhusiana na habari hizi za moyo. Na nyinyi mnajua Waislamu, katika jambo la kawaida la afya ya mwanadamu, kupumua kwake, kuishi kwake, moyo unachangia 70% mpaka 80%. Yaani moyo wako ukiwa na ikhtilafu kidogo tu, basi maisha yako yanakuwa katika sehemu za hatari. Moyo ukiwa na kitobo au moyo ukiwa na mafuta, moyo ukiwa mpana, hali hizi zinapelekea maisha yako kuwa hatarini. Ili uwe sehemu nzuri, ili uendelee kuishi, kunakuwa na kliniki maalumu imeandaliwa. Ndio ukisikia Jakaya Kikwete, maanake kuna kliniki maalumu ya moyo kwa ajili ya kuweka usalama wa maisha yako, kufanya uendelee kuishi. Halikadhalika katika imani, imani yako kukua na kushuka kunategemea ufanyakazi wa moyo wako kisawasawa. Moyo wako ukiwa mbaya, imani yako haiwezi kukusaidia wala haiwezi kuingiza imani, kwa sababu moyo wako unakuwa mgumu. Ndio Ibn Qayyim kabla ya kupima moyo wako aligawa kwanza aina za mioyo. Kuna qalbun salimun, moyo wa kwanza ni moyo ambayo umesalimika. Umoyo mcha Mungu umejaa kwenye moyo huo. Umesalimika na nini? Ukisikia qalbun salimun, moyo umesalimika, umesalimika na nini? Kama vile katika lugha ya Kiarabu watu wanaosoma nahwu ukisikia jamu muannath salim, jamu mudhakkar salim, jamu ya kiume imesalimika, inabidi uone imesalimika na nini? Kwani jamu isiyosalimika inakuwaje? Na huu moyo qalbun salimun, illa man ata Allaha biqalbi salimin. Huu moyo uliosalimika huu umesalimika na nini? Jibu lake umesalimika na amradhul qulub, maradhi yanayoshambulia moyo. Kama vile unavyoona kibiolojia mafuta yanashambulia moyo, labda bakteria wanashambulia moyo, basi katika imani hasadi inashambulia moyo. Hasadi ni nini? Kuona mwenzako ana neema, wewe ukataka iondoke ile neema, inashambulia moyo. Na ndio maana mtu wa kwanza duniani sababu ya kufariki ilikuwa ni hasadi kwa ndugu yake. Chuki, majigambo, majivuno vinashambulia moyo. Kwa hiyo kutoka katika qalbu salim unakuwa qalbu maridhun. Allah subhanahu wa ta'ala, ili ufike kwake salama, lazima kwenye moyo wako ujaze Uchamungu, na huo Uchamungu ukishajaa, moyo wako unakuwa qalbu salimun, umesalimika. Utajijuaje wewe kama moyo wako ni salama? Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ametaja alama 12 za moyo uliosalimika. Ala sabili ikhtisari, katika njia ya kufupisha tutataja chache chache, siku nyingine Allah akituita tutamalizia palipobaki. Utajijuaje kama moyo wako ni salama? Mtu aliyekuwa na moyo uliosalimika anakuwa na al-itminanu fi qalbihi, anakuwa na utulizano katika moyo wake, yaani hapapatiki. Hata ukimwekea bastola hivi, ukimwekea na kuwa, yeye ananyamaza. Kwa nini? Anajua wama yajri bihukmillah, kama Mungu hajaandika umue hawezi kumuua. Tujiulize Waislamu leo, hata mimi muhadhiri wenu leo, ikitokea mtu aniwekee bastola hivi, kuna nani atabaki hapa msikitini? Ikiwa kama hamtabaki, basi mioyo yetu ina shida. Ikiwa kama tutabaki, basi sisi tuna mioyo iliyokuwa salama. Jibu unalo wewe mwenyewe. Nakumbuka nilisalisha msikiti fulani tarawih mwaka jana. Wakati tunasali tarawih tuko katika raka kama ya 7 hivi, ilipigwa bastora nje, bastora nje. Basi nilijikuta tuko watatu pale kwenye swafu, watu wote wamekimbia, na mimi mwenyewe kubaki pale kulikuwa na shughuli nzito, niache nisiache, kulikuwa na shughuli nzito. Nikawa najiuliza, nikiacha watasema da, hapa hatuna imamu hapa, lakini nikifa si ndio nimekufa kwenye swala? Kuna kifo gani bora cha zaidi unakufa upo katika swala unaongea na Allah? Kasema hapana, ngoja niondoke hapa hapa. Lakini mbona mapema sana? Kwa hiyo kulikuwa kuna maswali mengi nikawa najiuliza.
Wenzangu hawajajiuliza tayo, walikimbia wote. Kwa nini? Wamekosa al-itminanu fi qalbi. Ukiwa na moyo uliosalimika, moyo wako unatulizana. Watibi nafsan idha hakama alqadha, moyo unakuwa msafi tu zikija hukumu za Allah. Alama ya pili, almunib au alinaba, moyo uliosalimika unaelekeza mambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akichukizwa na jambo lolote anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almutawakkilu, mtu mwenye moyo uliosalimika, shida zake zote anashtaki kwa Allah. Ndio mcha Mungu mmoja akasema, tawakkali ala arrahmani fil amri kullihi fama khaba min abdin alayhi tawakkula. Mambo yako yote, una shida, unatafuta mtoto, sema na Allah. Mwanao asikii, sema na Allah. Unatafuta kazi, sema na Allah. Alama ya kuwa wewe moyo wako umesalimika, kwamba kila jambo lako unasema na Allah. Umepata barua ya kazi kutoka kwenye makampuni mawili tofauti, wapi uende? Unamuuliza Allah. Na ndio maana kwenye Uislamu kuna swalatul istikhara, yani unamuomba Allah akuchagulie, akuongoze wapi sehemu sahihi. Ukijiona wewe ukiumwa jipu kwa mganga, homa kwa mganga, wewe unakuwa na shida, moyo wako sio salimun. Aina ya kwanza ya moyo ni moyo uliosalimika, na ndio Uchamungu unakaa hapo, na Mchamungu utamjua hapo. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi mzungumzaji wenu pamoja na nyinyi mnaonisikiliza tuwe na mioyo iliyokuwa imesalimika, na tumombe Allah subhanahu wa ta'ala hii mioyo isalimike mpaka tutakapokutana naye insha Allahu ta'ala. Moyo wa pili ni qalbu maridhun. Huu moyo ni mzima lakini unaumwa, unashambuliwa. Huu moyo una maradhi, na moyo unaumwa kama anavyoumwa mwanadamu. Sasa utajijuaje kama wewe moyo wako unaumwa? Cha kwanza ndo tumesema alhasadu. Ukijiona unamchukia mwenzako, unachukia neema ya mwenzako iondoke, tafuta mtu akuelekeze tiba. Wewe moyo wako una matatizo, hautaonana na Allah. Tafuta tiba haraka. Ukiona wewe moyo wako una shaka na Allah, katika alama ya kujijua moyo wako unaumwa ni ashaku fillah, kuwa na wasiwasi na Allah. Yani kuna wengine hata ukisoma mitandaoni anasema Mungu hayupo, hii dini ikaleta Mwarabu tu. Ukijiona uko hivyo, basi wewe una moyo wako unaumwa huo, tafuta tiba haraka. Ashaku, kuwa na wasiwasi na Allah, kuwa na wasiwasi na uwezo wa Allah. Yani sisi tunaamini zile nguzo sita za imani, sawa? Amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Kumwamini Mungu maana yake nini? Unamwamini kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki kwa moja kwa moja isipokuwa Allah. Unaamini Mungu anasikia, unaamini Mungu anaona. Yani ikiwa wewe unatoka hapa unaenda kufanya dhambi Morogoro, ukiamini Morogoro Mungu hayupo, Mungu yupo Kinondoni, basi wewe moyo wako una changamoto. Wewe moyo wako bado mzima, ila unaumwa, tafuta mtu akutibie haraka sana. Aina ya tatu ya moyo ni kalbu mayitu, ni moyo ambao umefariki. Moyo ukifa, Qur'ani tunayoisoma hii haiwezi kumpa mawaidha mtu ambaye moyo wake umekufa. Na Allah akaeleza kwenye suratu Yasin, liundhira man kana hayya. Hii Qur'ani hii inamuonya mtu aliyekuwa moyo wake uko hai. Mtu ambaye moyo umekufa kabisa, Qur'ani haiwezi kumsaidia. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbu, hakika katika Qur'ani ni ukumbusho. Ukumbusho kwa nani? Kwa mtu ambaye aliyekuwa na moyo uliokuwa kisawasawa, moyo uliokuwa hai kabisa, sio moyo uliokuwa umekufa. Moyo ukifa, Qur'ani wewe dua na vitu kadha wa kadha havikusaidii. Cha kwanza tutafute moyo uliokuwa salama.
Cha pili, tunapopata maradhi, kama tukiumwa malaria tunawahi hospitali. Ukiona moyo wako una changamoto ya imani, wahi haraka kwa mwana wa chuoni akuelekeze nini ufanye ili uondoe hicho kiza upate kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu sahihi ya kukaa Uchamungu na katika moyo wa mwanadamu. Ushajua maana ya Uchamungu, ushajua sehemu ya kuweka Uchamungu. Sasa wewe utajijuaje? Utajijuaje wewe kupima moyo wako unafanyaje kazi katika hali mbalimbali ambayo tumezungumza? Ibn Qayyim ameendelea sehemu nyingine akasema, utlubu qalbaka fi thalathi mawadhi'i, ukague kague moyo wako. Kama vile ambavyo baadhi ya watu matajiri anaenda kila mwaka au kila mwezi anaenda Ujerumani, anaenda labda Uingereza kuangalia afya yake. Basi na wewe Muislamu jiwekee tabia ya kukagua kagua imani ya moyo wako. Sehemu ambayo kaelekeza mwana wa chuoni huyu ni sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza, inda samai alqurani, unaposikia maneno ya Allah yametajwa. Ukisikia maneno ya Allah, Qur'ani ni muujiza. Qur'ani, hata ukiona imani yako inashuka, we soma Qur'ani, utaona tu kwamba haya maneno sio ya mwanadamu. Na ndio Mungu akawasifia katika Suratul Maida aliposema, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu yaquluna rabbana amanna faktubna ma'ash shahidin. Wanaposikia yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume Muhammad, ya ule utungo wake, ile nidhamu yake, utaona macho yao yanatoa machozi kwa yale ambayo washayajua kabla yake. Yani Taurati imesema maneno ambayo Qur'ani inasema, wanaposikia hawana jawabu zaidi ya kulia, na wanasema ewe Mola wetu, Mola wetu, tuandike tuwe miongoni mwa mashahidi, tushaiamini Qur'ani tayari. Qur'ani ni muujiza mkubwa sana, na ndo kipimo sahihi cha wewe kupima moyo wako kama mzima au la. Inda samai alqur'ani, ukisikia maneno ya Allah yanasomwa haya, na Mungu anatutaka sisi Waislamu, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, muumini wa kisawasawa zinaposomwa aya za Mungu imani yake inaongezeka. Imani inakuwa na kupungua, imani pia inaongezeka, inashuka. Sasa utajijuaje? Inda samai alqurani. Kwenye historia ya Kiislamu kuna watu walikuwa wabaya sana, walifanya maovu sana. Mimi na wewe hatujafanya hayo maovu, walifanya vitu vibaya sana, lakini sababu ya kusilimu kwao ilikuwa ni samaul Qur'ani. Wao walisikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamsoma mtu mmoja anaitwa Fudhail ibn Iyadh, mwanachuoni mkubwa sana katika wanachuoni wa ilmu za nafsi. Alitubu tauba ya kweli kabisa, alifanya mabalaa makubwa sana. Watu wa tarehe wanaeleza sifa ya Fudhailu, ili jina Fedhuli. We Fedhuli nini? Fedhuli nini? Asili yake ni Fudhailu. Alikuwa mtu mbaya kweli kweli. Kana yaqta'u tariqa wahda, alikuwa mwizi jambazi, lakini ujambazi alikuwa akifanya peke yake. Sisi leo tuna watu walikuwa wanatishia mpaka serikali ikaingilia kati, wanaitwa Panya Road. Panya Road walikuwa wanatembea zaidi ya 100, vijana tu kama sisi, lakini wamekosa malezi bora, wakawa wanasumbua dini, wanasumbua mpaka serikali. Lakini walikuwa wanakaba wakiwa 100, wanamkaba bibi kizee, bibi kizee anakabwa na watu 100, alafu wanajigamba kwamba wao wamepinda. Watu 100 wanamkaba mtu mzima mmoja. Fudhail ibn Iyadh alikuwa peke yake anakaba watu 100, anapiga wote, anachukua vitu vyenu, anaondoka na samani mnamuomba. Fudhail ibn Iyadh alikuwa mbabe kweli kweli. Sisi hatujafanya maovu. Kijana kavuta bange mbili zake tatu, anaenda kumkunja imamu, tena wapo 30, imamu wenyewe anakuta mwembamba, ali sijui chakula, ali sijui nini. Samani sio imamu wenu huyu, sawa eh? Mwembamba ali vizuri, anakabwa na watu 20 wa Kinondoni, alafu anajigamba sisi ndio mamwamba. Hapana.
Msicheke, sio imamu wenu huyu. Lakini Fudhailu alikuwa anakaba watumia peke yake. Mnaona kwa sura gani alikuwa mwamba kweli kweli. Lakini kwa nini aliacha? Inda samai alqurani, alienda kumshawishi dada mmoja amuoe. Yule dada alikataa kuolewa na Fudhailu baada ya kujua sifa zake. Ugomvi ukawa mkubwa sana. Kwa kawaida wanasema katika mapenzi hakuna bouncer. Yaani mtu hata akiwa mtemi vipi anateswa na mapenzi, na mapenzi yalivyo, walhubbu ya'taridhu ladhati bil alami, mapenzi mwanzo wake ni matamu, mapenzi yanakupa utamu. Kila mtu ambaye kaoa hapa ukimuuliza wakati anamshawishi mke wake kulikuwa kuna utamu. Mpaka vijana wa leo hii simu hii, kata kata wewe, kata kata wewe, kata wewe bwana, eti anayekata ndo ampendi mwenzake. Muulize baada ya miaka mitatu kwenye ndoa yake, kata kata wewe ipo? Haipo. Kwa nini? Walotamu kuwa makini, muda si mrefu anakupa uchungu hayo mapenzi. Mapenzi sio rafiki wa kweli. Fudhail ibn Iyadh naye alipenda pamoja na ujambazi wake, pamoja na ukatili wake. Siku moja akati anamfuata yule mwanamke, akamkuta anasoma alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum, au kufika wakati wa wale ambao mioyo yao ina hofu kunyenyekea mioyo yao kwa utajo wa Allah. Anasikia maneno ya Allah anatajwa Fudhailu akisoma yule mwanamama. Fudhailu akalia sana akisema, ya Rabbi qad ana alwaqtu, ewe Mola wangu nishafanya madhambi mengi, muda wa kutubia ndio huu. Haya maneno sio ya kawaida. Akatubu kwa Allah tauba ya kweli. Leo hii ukimsoma katika wale tawabina, wale ataibuna, wale waliotubu toba ya kisawasawa, katika majina yao utamkuta Fudhail ibn Iyadh, kwa sababu alitisha sana. Ilifika hatua mtoto msumbufu yule hataki kunyamaza. Sasa hivi mtoto unamtishia paka au unamtishia nyau, nyau nyau, ananyamaza. Lakini kipindi cha Fudhailu alikuwa anaambiwa uskutu ya bunayya wa illa la a'taituka al-Fudaila, wewe nyamaza mwanangu, nitamuita Fudhaili atakuja hapa. Mtoto ananyamaza kwa jina la Fudhailu. Alikuwa mwamba kiasi gani? Ikiwa huyu aliyafanya yote haya, aliweza kutubu kurudi kwa Allah. Mimi na wewe dhambi zetu unawasema watu vibaya tu, wakiwepo unawaogopa. Tubu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Samaul Qur'ani inatengeneza moyo wa mtu na unaona moyo wako wewe uko salama kabisa. Umar ibn al-Khattab tarehe yake, sababu ya kusilimu kwake nilikuwa samaul Qur'ani. Alisikia maneno ya Allah yakisomwa, akasema nipelekeni kwa Mtume Muhammad. Mtume akamsilimisha. Kwa nini? Samaul Qur'ani. Mimi na wewe tuna katika hali gani ya kisomwa maneno ya Allah? Unajisikiaje? Kama una hofu basi we moyo wako uko salama. Ila kama unaona maneno ya Allah kama maneno ya mtu, kuna shida, tafuta shekhe haraka sana akusaidie moyo huo upone haraka. Jambo la pili akasema wafi majalisi dhikri, ukague moyo wako katika vikazi vya adhkar. Akitajwa Mungu, Mungu anatisha sana. Akitajwa wale wapenzi wa Mungu, mioyo yao inalewa, inakuwa katika hadhara ya Allah. Wewe akitajwa Mungu, ukisikia Ar-Rahman, ukisikia Ar-Rahim, Al-Karim, wewe moyo wako upo kwenye hali gani? Na sehemu ya mwisho, wa fi awqatil khalwa, ukague moyo wako unapokuwa peke yako mwenyewe. Hata watu wa saikolojia, mtu ambaye kaachwa na mpenzi wake, katika kitu ambacho anamshawishi asikae mwenyewe, kwa sababu mawazo mabaya mara nyingi anakuja unapokaa mwenyewe. Sasa wewe jikague, ukikaa mwenyewe mawazo gani anakuja? Kama anakuja Allah, we moyo wako mzuri sana. Kama anakuja vitu vingine, kaa na shekhe akuelekeze, ili muda wako mwingi uwe unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiweza kufata mlolongo huu, ukijua maana ya uchamungu, ukishajua uchamungu unakaa wapi, ukishajua sasa Sehemu gani ya kulinda iko kifaa cha kuwekea Uchamungu? Sasa utakumbana moja kwa moja na faida za Uchamungu. Faida za Uchamungu ni nyingi sana Waislamu. Faida za Uchamungu ni nyingi sana Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Faida ya kwanza ya Uchamungu, yeyote atakayekuwa mcha Mungu, Mungu anampa njia ya kutokea katika changamoto yoyote. Yaani sisi vijana wa Kiislamu tunakuwa na changamoto mbalimbali. Kijana wa Kiislamu leo hii ukisema mimi ujana wangu nitautumia katika dini ya Allah, nitautumia katika kumfuata Mtume Muhammad, nitaitumia mimi ujana wangu huu katika kuwahamasisha wenzangu, basi litatoka kundi la vijana wenzako watakuita wewe chuma ulete. Chuma ulete. Watakuita wewe bwana, mnamwona ule hana Uchamungu wowote ule, yule jogoo hapandi mtungi ule. Watakupa kashfa ambayo wewe moyo wako ukatetamana Allah ili uwe kama wao. Vijana hawamshambulii mvuta bangi wala mlevi wala mzinzi. Anayeshambuliwa katika vijana ni yule ambaye katumia ujana wake kwenye kuswali swala tano, anafunga, anajiweka mbali na maasi, ndio kundi la jamii linampiga vita yule ili akate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukiwa unasali, umekuwa mcha Mungu, ikitokea kashfa ya aina yoyote, yaj'al lahu makhraja, Mungu atakupa njia ya kutoka katika kashfa hiyo, wala usiwe na shaka ya aina yoyote. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, hata riziki ukiamua kuwa mcha Mungu kisawasawa, Mungu anakupa riziki wewe katika njia ambayo hautazamii. Na nyinyi mashahidi, hakuna imamu anayefanya kazi. Yaani imamu akiwa hapa anaongoza ibada, anakuwa kazi yake ni kuongoza ibada, lakini hakuna imamu hata siku moja akashinda na njaa. Kwa nini? Kwa sababu wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukitumikia dini ya Allah, Mungu mwenyewe anajua anakuokoa vipi na kashfa mbalimbali, anakuokoa vipi na mitihani ya njaa. Njaa mbaya sana. Na ndio maana Mtume katuelekeza na sisi tunaomba dua kwenye Qur'ani, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mtu ambaye anafanya ibada vizuri ni yule ambaye anasali kwa wakati, dunia yake nzuri na akhira yake anaitengeneza vizuri sana. Wama yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Katika mifano yupo katika wacha Mungu kijana kama sisi. Nazungumza na vijana kwa sababu vijana ndio sehemu ya kufanyia starehe. Yaani mtu mwingine, wapo watu wazima sasa hivi nao wanafanya maasi, Mtume watu wao kawakemea sana. Yaani umri wao kwa ushaenda, asheikhu zani, yani shekhe mtu mzima alafu unazini, wewe unakuwa na balaa kubwa sana, kwa sababu hata iko chombo cha kufanya zinaa kishasinyaa, rudi kwa Allah. Lakini kwenye ujana ndio kila starehe unaipata, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda kijana ambaye katumia ujana wake katika dini ya Allah. Na hata siku ya kiyama mtu ambaye atapata kivuli, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah, ni kijana ambaye kaamua kutumia ujana wake katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juraijul Abid, katika kijana wa Banu Israil ambaye amefanya ibada akiwa ujana mpaka akafika miaka 60 anafanya ibada kiasi ambacho akajitenga na watu wake, akaenda mbali na watu wake ili asipate usumbufu wa aina yoyote. Na mtaona wacha Mungu wa zamani wakiwa wanataka kufanya ibada, yani kuwa na faragha yeye na Allah, anachagua sehemu mbali na kwake ili apate utulivu wa nafsi. Mtasoma kwenye tarehe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kabla ya utume wake alienda pangoni, akawa anachukua chakula cha akiba, kikisha anachukua kingine anaondoka nacho. Kwa nini? Unapokuwa sehemu ya upekee kunakuwa na mawasiliano ya kiroho ya moja kwa moja kati yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anapenda ukimuhitaji wewe kwa shida yako, basi uwe katika sehemu ya upweke. Na ndio maana hata zile swala za sunna Tunaambiwa tusali usiku kwa watu ambao watu washalala, wewe unasema mimi silali. Walladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama. Watu wa kicha Mungu kisawasawa, wao usiku wanakesha aliyakuwa wanasali na kufanya visimamo vya usiku. Juraijul Abid alijitenga na watu wake, alijitenga na familia yake ili aweze kuwa mcha Mungu kisawasawa. Alifanya ibada huko mbalimbali, akawa yuko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika hatua watu mnavyowajua, ukishakuwa mcha Mungu, kuna watu kwanza hawapendi wewe kuwaona swali swali. Ana swali swali nini huyu? Kila siku yeye na swala ndo nini? Wanakuwa hawapendi. Wakataka kumshusha katika ile. Kuna kosa alifanya Juraijul Abid. Wakati anasali, mama yake alimuita yeye, akaji katika swala ya sunna, akajishauri akasema, Rabbi salati wa ummi, ewe Mola wangu, nipo kwenye swala yangu lakini mama ananiita pia, ya Rabbi, inakuwaje? Fa aqbala ala salatihi, riwaya inasema yule mwamba akaendelea na swala yake. Baada ya siku tatu mama kuwa anaita, akamwombea dua baya, akasema, huyu Juraiju ya Rabbi, la tumituhu, usimfishe huyu Juraiji huyu mpaka hata yandhura ila almumisat, mpaka atokee amwone mwanamke. Mumisat ni jamu ya mumis. Mumis ni mwanamke shangingi. Kuna mwanamke hapa mjini hapa, matajiri wote wanamjua mwanamke huyo. Sasa Juraiji asife mpaka akutane na mshangingi wa kaina huo, umharibie ibada yake. Dua hii inatoka katika kinywa cha mama yake Juraijul Abid. Waliposikia ile dua wale wabaya wa Juraij, wakamwandaa mwanamama, wakamtafuta ule mshangingi wenyewe wa Banu Israili, tukamwambia tutakulipa pesa kadhaa, tunataka utuletee Juraiji hapa, umshawishi ufanye naye zinaa. Na huu ndio mtego. Shekhe wa kweli mcha Mungu utampima kwenye sehemu mbili tu, kwanza kwenye pesa na kwenye wanawake. Yaani kuna mwingine mwanamke hata hakutaki tu, anataka ajue tu shekhe wewe wamo au hawamo tu. Hasa kama wewe ndio uelewi, salamu alaykum wa alaykum salam, wewe shekhe unacheka cheka tu, anajua kabisa huyu walete huyu. Na tayari tena akishakuingiza ukishazini naye, yeye ndo atasema yule shekhe shughuli anaiweza kweli kweli yule. Na Mungu anajalia mashekhe na watumishi wengi wa dini anawapa nguvu kubwa sana. Mtajiuliza kwa nini manabii wameoa wake wengi? Kwa sababu kila nabii kapewa nguvu za watu 40. Na ndio mashekhe Mungu anapa mtihani huo. Mungu anapa mashekhe nguvu kweli kweli. Na ndio maana yaani mashekhe wachache kwenye 100 utakuta shekhe mmoja tu mwenye mke mmoja. Haiwezekani unasalisha msikiti mkubwa kama wa Mtambani afu una mke mmoja. Haiwezekani hilo jambo. We imamu wa Mtambani tauni hapa, hapa tauni hapa, Allahu Akbar, una mke mmoja. We vipi wewe? Anatoa mfano, sio shehe wenu huyu. Huu ni mfano, msingombanishe. Inakuwaje una mke mmoja bwana? Shekhe wa maana ndevu nyingi, mke mmoja. We vipi bwana? Shehe wenu huyu ana ndevu, kumbe anazo. Nilimwona sasa hivi hapa. Mke mmoja hatoshi. Juraijul Abid akatafutiwa mshangingi. Ule mshangingi akasema wanawake hizo kazi zao, hiyo mimi naweza, ekeni hela. Wakaeka hela. Juraiju alikuwa mcha Mungu kweli. Juraiju alipofika kwenye sehemu yake anasali, yule shangingi kaelekezwa mpaka katika kibanda cha Juraiju. Akagonga, akaambiwa, anaambia ma sha'anuki, we mwanamama unataka nini? Akasema nakupenda, I love you so much, nakupenda Juraiju. Tutoe mfano kwa Juraiju, yani sio Juraiju, tuko mimi na wewe hapo, na wewe kameramani, wewe kameramani, wewe ndio anakuja mwanamke ambaye watu wa matajiri wanamtaka hapa Dar es Salaam, akwambia I love you so much. Wewe ushaanza kucheka cheka, wewe lazima ufeli wewe. Yaani toa, usiwe Juraiji, usiwe Juraiji. Wewe kuwa ndo sasa jiveshe wewe sasa ndo katokea mwanamke huyo. Sio mwanamke aeleweki eleweki. Yaani anza kaja mwanamke hapo ukamwangalia ukaona anaenda kama anarudi aeleweki yani. Ukasema inni akhafu Allah. Hapana.
Yule awe mwanamke kweli kweli, yani kila mtu anamtaka, alafu anasema mimi huyu simtaki, inni akhafu Allah. Mungu anasema yes, huyu mja wangu, huyu mcha Mungu. Jureiju wako wawili na mwanamke, mwanamke anataka, Jureiju anasema inni akhafu Allah, a'udhu billah. Yule mwanamke kila akifanya mitikasi imeshindikana, akaondoka, kashakula hela ya watu, atafanyaje? Yule mwamba kweli kweli. Jureijul Abid anaendelea na ibada zake. Mwanamke kaenda kumtafuta mchunga mbuzi. Mchunga mbuzi anachunga mbuzi, we kaona kuna mwanamke kaja, anaambia bwana, sikiliza, mimi leo nataka nikutunuku leo, niambieni mchunga mbuzi atakatalia wapi? Mchunga mbuzi kaona hii ndio bahati, bahati ya tende hii. Mchunga mbuzi basi kamuingilia yule binti, akabeba mimba, akaisubiria ile. Baada ya kujifungua akafuata Banu Israili, kaambia kazi nimemaliza, mtoto wa Jureiju huyu hapa huyu. Wewe unafanyaje? Lakini Mungu kashaahidi, wa mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Jureiji ni mcha Mungu kweli kweli. Hizi kashfa hizi, watu wazima wakija msikitini wamestaafu wanasema mi Mungu akinichukua sijui nyumba ya Allah inakuwaje. Akija humu msikitini ukisikia mtu mzima anaitwa mchawi, basi ujue ni mzee wa msikiti. Haiwezekani mzee wa kanisani akaitwa mchawi, yani hilo lazima awe mzee wa msikiti tu. Na sisi Waislamu pia tunaingia hilo jambo, tunawashambulia. Ukisikia bibi anaitwa Mwanga kwa kuwa kavaa majuba tu, lakini kaona mimi nitakufaje, ngoja niende katika nyumba ya Allah. Lakini Mungu kaahidi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wakachukua Banu Israili, wakamchukua mtoto wa Jureiji, wakaenda mpaka katika nyumba ya Jureiji. Kwanza wakavunja kibanda chake, wakamwambia wewe hakuna uchamungu wowote, wewe hakuna jambo hapa, hakuna cha uchamungu, kaa pembeni Jureiji. Wakanu yadhribunahu, wakawa wanampiga, wakampiga kisawasawa Jureijul Abid. Kisha akamwambia masha anukum, nyinyi mnanipiga mna shida gani? Wasema hakuna shida, huyu mtoto wako wewe umezini na mwanamke huyu na huyu ndio mwanao. Sisi mara nyingi tukipewa kashfa ambayo hatuijui, kwanza tuna panic. Sasa watu wa saikolojia ukipanic tu wanajua huyu jambo kafanya kweli huyu. Ukaambia bwana wewe sikiliza bwana, unajua jana umefumaniwa mtu, wallahi wabillahi watallahi, hapana mimi naapa siku ya kiyama. We tuliza. Jureiju kaletwa mtoto wako kaambiwa, akasema huyo wa kwangu ndio. Basi nisikilizeni, naombeni nisali rakaa mbili. Kwa nini? Kwa sababu mcha Mungu kila jambo anaongea na Allah kwanza. Akusema tu mimi hapana, wallahi hapana, akasema niacheni nisali rakaa mbili. Avosali rakaa mbili, akatoa salamu, akamwambia nionesheni huyo mtoto. Akamuonesha. Walivyomuonesha akamwambia ayuha swabiyu man abuka, mtoto ambaye kazaliwa yuko katika mgongoni, kikawaida hawezi kuongea, na nyinyi wote mnajua hawezi kuongea, lakini kwa kuwa Mungu kaahidi, ukishakuwa mcha Mungu anakupa njia, lazima mtoto aseme ili Jureiji atakasike na ile kashfa. Yule mtoto alisema, na ndio katika hadithi sahihi inasema hawakuongea katika mgongo isipokuwa watu watatu tu, mmojawapo ni Jureijul Abid, yani swahibu Jureij. Yule kijana akasema hapana, baba yangu mimi ni mchunga mbuzi, sio Juraiju. Banu Israil wanakaa pale wanatulizana, kila mtu na utaalamu wake bwana. Asante. Kumbe simple, tunaona simple tu, lakini kila mtu ana elimu yake. Mimi nilikuwa najua, ila nimemheshimu tu leo. Juraiju baada ya kumpiga ikabidi wamwombe msamaha, ikabidi wambusu na wakamwambia tupe ruhusa tukujengee nyumba yako ya ibada kwa dhahabu. Akasema hapana, ijengeni vile vile ya makuti kama mlivyoikuta. Kimemponyesha nini Juraiji na kashfa hii? Ni uchamungu wake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Nyinyi mnamjua Isa ibn Maryam, mnamjua, mnajua habari zake. Mnamjua mamake Isa alikuwa mcha Mungu kiasi gani, kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Mtume Muhammad amwambie kwamba wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiya, mtaje Maryam kwenye kitabu, mtaje Maryam kwenye kitabu alipojitenga na watu wake, alipojitenga na watu wake akaenda sehemu ya mbali. Mcha Mungu huyo, yule Juraiji alijitenga, Maryam amejitenga, Mtume Muhammad naye amejitenga. Ila sisi tukijitenga tunaenda kilanjelanje kwa mganga. Inabidi ukijitenga uwe unajitenga kwa ajili ya Allah. Alivyoenda huko yakamkuta aliyomkuta, akapata ujauzito. Ujauzito ule anarudi kwa watu wake, watu wakawaka, kaja na mtoto. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu, akaja na mtoto wake aliyekuwa kambeba kawajia watu wake. Qalu ya ukhta Harun, wanaanza wale wazee wale wa ukoo, wana wewe dada yake Haruni, wewe baba yako wewe akuwa mzinzi, mama yako akuwa shangingi, wewe hii tabia umeitoa wapi? Fa asharat ilaihi, akamwashiria kwamba muulizeni mwenyewe, mtoto wa mgongoni aongei. Lakini ilibidi aongee Nabii Isa ili kumhifadhi mama yake na kashfa ile. Kwa nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Bas baada ya kuashiria hivi, wazee wakakasirika sana. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi sisi tuongee na mtu ambaye yupo katika mbeleko, tena swabia, aliyakuwa ni mtoto mdogo, mbona unatudharau wewe Mariam? Wakati wanasema hayo maneno, qala inni abdullah, Nabii Isa anaongea mgongoni, mimi ni mja wa Mungu, atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina haithu ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Tena katika usia wa Allah ameniusia nimfanyie wema huyu mama yangu. Yatu, kumbe huyu mzazi wake mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ilibidi lazima atamkishwe na Allah ili kuondoa kashfa ile kwa mama yake. Naona muda kama umeisha mpaka na nusu. Nyinyi mnamsoma Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, mnajua habari zake Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, mnasikia kisa chake Nabii Yusuf pamoja na mitihani ya ndugu zake, alivyoenda kukaa kwa waziri. Waziri alikuwa na mke mzuri, na nyinyi mnajua ukishakuwa na pesa unaweza kumiliki mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo Yusuf alikuwa katika nyumba ya Bi Zulaikha. Zulaikha au Zalikha ni binti mzuri mno. Nabii Yusuf alipata mtihani wa kutongozwa na Zulaikha, mwanamke mzuri, ana ushawishi. Watu wa tarehe wanaeleza katika moja ya sifa yake alikuwa ni dhakhamul ainaini, alikuwa na macho makubwa. Nyinyi mnajua mwanamke akiwa mzuri afu akiwa na macho makubwa habari yake inakuwaje? Nyinyi mnajua. Na ndio maana katika uzuri wa mwanadamu Mungu amesifia vingi, lakini kaanza kusifia alam naj'al lahu ainaini. Wewe hatukukupa macho mawili. Kwa nini Mungu anaanza na macho? Kwa sababu macho yanatengeneza asilimia kubwa ya uzuri wa mwanadamu. Bi Zulaikha alikuwa na macho makubwa. Ukimwangalia hivi macho yake yanakushawishi. Radhiallahu anha. Sio mwanamke wa hapa na pale, mwanamke kweli kweli. Lakini alivyomtaka Nabii Yusuf, wa ghallaqatil abwaba faqalat hayta lak, qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Kafunga mpaka, yani mwanamke wa bosi wako anakushawishi, bosi wako hayupo, sio kukushawishi tu, anafunga na mlango wa kwanza, mlango wa pili, milango yote anafunga, anakaa tayari, anakwambia hai talaka, njoo njoo, niko tayari kwa ajili yako. Jitoe kwenye sura ya Yusuf, Jifikirie wewe ushakuwa mcha Mungu, Ramadhani imekolea kisawasawa. Unapata majibu gani? Unayo majibu. Bali linsanu ala nafsihi. Wewe majibu wewe unayo. Usimfikirie Yusuf kwanza, jiangalie wewe. Kuna mtu mmoja tunamstiri, yeye alipata kadhia hii mwezi wa Ramadhani. Yeye ni dalali. Unajua madalali hawa wanavyokula wanajua wao. Kapangisha kwenye apartment moja yeye na wenzake watatu, ila walompangisha ni dada wa mjini, shangingi kweli kweli, yani ana habari ya Allah wala habari ya mtume ana. Yule bwana baada ya kupangisha wanadai hela yao, wakaenda pale siku ya pili mchana wa Ramadhani. Yule mama akamwambia, sikilizeni, mimi nitasubiri, nisubirini sebuleni mmoja aje ndani. Kuna yeye mmoja kimbelembele ana sijida. Sina maana wenye sijida na kwa vimbelembele, hapana. Yeye yule kwa ana sijida kubwa, alafu alikopo ndo dalali mkuu. Akamwambia nisubirini, mimi naingia ndani. Baada ya kuingia ndani, yule bwana akakaa kama nusu saa hivi. Katoka, jasho zinamtoka, anasema jamani tuondokeni. Vipi? Anasema hela yenu nitawalipa mimi. Sasa tusipate dhambi kwamba alifanya nini. Huenda alipiga push up, atajua yeye mwenyewe. Lakini alikutana na mtihani huu kati kati ya Ramadhani. Fanaudhu billahi min sharri dhalik. Yani usione tunatoa haya ili usione Nabii Yusuf alifanya kazi simple. Yani huo ni mtihani mzito. Ukisimuliwa hivyo unasema mimi na kaza, mimi sikangaga wewe. Ukisimuliwa hivyo unasema mimi. Ikikutokea wewe hauwezi. Nabii Yusuf akasemaje? Maadha Allah, mimi najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika huyo bwana wako huyo mume wako mimi ni bwana wangu, kanilea vizuri, kanipa malazi mazuri, siwezi kumharibia nyumba yake. Bi Zuleikha anashindwa ule mtihani. Anakuja mume wake Zuleikha, anamkuta Yusuf na Zuleikha wako katika sehemu ambayo wewe itakutia mashaka ukimwona mkeo yuko na mtu huyo. Ikabidi mwanamke achange pale pale anwani, anamwambia huyu kanitongoza Yusuf. Nyinyi mnajua wanawake washawishi, na sisi wanaume silaha kubwa, hakikisha mke wako akuzidi akili. Akikuzidi kete tu basi mpaka mama yako mzazi utamkataa. Na wapo wanawake anachoangalia cha kwanza yeye anaangalia udhaifu wako uko wapi. Akikuwini hapo tu we habari yako ishakuisha tayari. Wapo watu wanaambia mke wako mbona aswali? Hiyo amali yake, hiyo amali yake, kila mtu ataulizwa na kitabu chake. Hawezi kumwacha wala kumsema, kashikwa pabaya. Nabii Yusuf anashtakiwa, yule waziri pale pale anataka kumhukumu Yusuf. Kumbuka ahadi ya Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wakati yale anaendelea, washahida shahidun min ahliha, akashuhudia mwenye kushuhudia alikuwa mtoto mdogo, kwa umri wake hawezi kuzungumza. Akamwambia, wewe usiwe mzembe, angalia kanzu ya Yusuf, in kana kamisuhu qudda min qubuli fasadaqat wa huwa minas sadiqin wa huwa minal kadhibin. Angalia kanzu ya Yusuf kama imechanwa kwa mbele, manake Yusuf ndio alikuwa anamfuata huyo mke wako, lazima kanzu itachanika kwa mbele. Basi ikiwa imechanika kwa mbele, mkeo atakuwa mkweli, Yusuf muongo. Wa in kana kamisuhu qudda min duburi fakadhabat wa huwa minas sadiqin. Hiyo kanzu ya Yusuf kama imechanwa kwa nyuma, kwa maana Yusuf alikuwa anakimbia, huyo alikuwa anamvuta. Falamma raa qamisahu qudda min duburi, kuona kanzu ya Yusuf imechanika kwa nyuma. Sasa kwa mwanaume wa kawaida aliyetimia, leo hii wewe hata kama hujacheza kareti, umkute mke wako anatoka labda nyumba ya starehe, anatoka mke wako Hata kama kareti hauna utapigana na kareti, utajulia hapo hapo. Ashikiki mtu. Lakini yule mwanaume alisemaje? Amesemaje? Innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Ndo kashamaliza tayari, maana ulikuwa hamna kitu. Hivyo katika vitimbi vyenu bwana, nyinyi wanawake mna vitimbi vikubwa sana nyinyi. Ndo kashamaliza, ndo kesi na Yusuf ndio imeishia hapo, mwanaume huyo waziri. Lakini nini kimekisema? Yusuf kutokana na uchamungu wake, kashfa ilikuwa inamrudia, Mungu amekuja. Ikiwa Yusuf kapona na kashfa hiyo, Juraijul Abid kapona na kashfa hiyo, ukiona Mariamu binatu Imrana amepona na kashfa hiyo, sisi kashfa zetu ni ndogo sana. Wewe kiongozi imamu unaambiwa umekula 10,000, 10,000 ya msikiti, 10,000 umekula imamu. Mungu anashindaje kukuokoa? Sio imamu wewe, wewe tajiri na kujua. Lakini imamu wa msikiti, mimi mwenyewe imamu hapa, nimekila 10,000, kama sijala nasingiziwa, Mungu atatoa makharaja. Hizi kashfa zetu ni ndogo sana. Wewe mzee wa mchawi, kisa tu wewe unaswali tu unalia. Hapana, usilie, endelea kuswali, Mungu anakupa makharaja. Wewe mwanamama unavaa majuba unajistiri wewe, lakini unaitwa unawanga usiku kwa kuwa unavaa majuba tu. Usiwe na wasiwasi, wa mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mungu atakupa njia tu. Hao wanaokuita wachawi hao, unawanga hao, siku watakutoa wao, kumbe wao ndio wanga. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, ni desturi ya watu waovu. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu ay yadhhakun, ni desturi ya watu waovu kuwacheka walioamini. Yani tangu enzi za Mtume Muhammad, ukivuta bangi hawakusemi, ukiiba hawakusemi, ukizini hawakusemi, lakini wewe nenda msikitini uswali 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 uswali, huyu chuma ulete huyu. Ukisikia chuma ulete mchunguze huyu, anakuwa anaswali. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikifika Ramadhani hii ikisha, basi kila mmoja wetu hapa na wasiokuwepo hapa wawe wamefika katika levo ya Uchamungu, sisi na familia zetu. Allahu waliyu tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.